Nachukua fursa hii kuwakaribisha tena, lakini kwa lengo la kuwaeleza hali ya usalama kwenye eneo letu. Kwa ujumla ni kwamba hali ya usalama kwenye mkoa wa kipolisi wa Kinondoni imeendelea kuwa shwari pamoja na kuwepo matukio machache ambayo nitayazungumzia. Hali imeendelea kuwa shwari kutokana na ushirikiano ulivyo kati ya jeshi la polisi na wananchi. Naomba nianze kwa kueleza tukio moja la mauaji ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo. Ningependa kuwajulisha kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021 majira ya saa 5:30 katika maeneo ya Maryland Bar, njia panda ya ITV, watu wasiofahamika wakiwa na gari aina ya Noah ambayo bado hatujaitambua namba walisimamisha gari eneo hilo kwa muda mfupi, na baada ya kuondoka ukakutwa mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike ambayo baada ya kufuatilia alitambulika kwamba ni Blandina Sembu. Huyu ni mfanyakazi wa ITV Radio 1, umri wake miaka 47, ni Mkwaya, anaishi kule Zinga Bagamoyo. Baada ya tukio hili, ndugu waandishi, ni kwamba jeshi la polisi lipo mtaani linafuatilia utendekaji wa tukio hili ili kuweza kuwakamata wahalifu waliofanya tukio hili. Yes, na ndio maana tumesema mauaji. Mauaji maana yake ni investigatable case. Kama ilivyo kifo cha mashaka. Tunaendelea na uchunguzi. Ni kweli amekutwa na majeraha kichwa na ni usoni. Majeraha ambayo si makubwa sana, lakini kwenye jicho anaonekana kama alipigwa na kitu kizito kidogo. Jicho limevimba, lakini kwenye jicho pamevilia damu. Maana ni kwamba ni mtu ambaye alikutana na alipigwa na kitu kizito. Si kifo cha kawaida. Tunaendelea na uchunguzi na makachero wako kwenye field. Nafikiri muda si mrefu tutakuwa tumewafikia wale waliotenda tukio hili, kwa sababu eneo lile ambalo ameokotwa marehemu sipo ambapo ameuliwa kulingana na ufuatiliaji wa kiuchunguzi. Pale ameenda kuwekwa tu, kwanza kutokana na kwamba Noah ambayo ilimleta ilisimama pale dakika kama mbili tu ikiwa imewasha hazard. Baada ya hapo ilivyoondoka kwenye eneo lile, magari yalivyokuwa yanapita, kuna bodaboda zilikuwa mita kama 200 kutoka pale alipotupwa. Wanaona kama kuna mtu amelala. Kufika pale ndio wakakuta mwanamke, mtu huyu mwenye jinsia ya kike amelala, lakini baada ya kuangalia zaidi wakakuta amefariki dunia. Kwa hiyo ile ni area B, ni scene B zaidi ile ya scene ya kwanza ambayo anaonekana amefanyiwa alichofanyiwa hadi ukapelekea umauti wake.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.